Fahamu gharama zilizojificha unaponunua ardhi au nyumba. Watu wengi hufikiri wakishalipia bei ya kiwanja au nyumba wanakuwa wamemaliza, lakini zipo gharama za kisheria na kiserikali unapaswa uzijue na uzilipie pindi unapofanya manunuzi ya ardhi au nyumba. Gharama hizi zimegawanyika mara mbili, nyingine zinalipiwa na muuzaji wa ardhi au nyumba na nyingine zinalipiwa na mnunuzi wa ardhi au nyumba, lakini pia mnaweza mkaingia makubaliano ya jinsi ya kuzigawanya gharama hizi. Na gharama ya kwanza ni capital gain tax. Hii ni kodi inayotozwa kwa faida inayotokana na mauzo na ni 10% tu ya faida ambayo umetengeneza kwenye mauzo ya kiwanja au nyumba. Kwa mfano, ulinunua eneo kwa milioni 10 huko nyuma, ukaja ukaliuza eneo hilo kwa milioni 20. Kwa hiyo ile faida uliopata ya milioni 10 ndio itakayotozwa 10% ya kodi ya capital gain tax. Na kodi hii anatakiwa kulipa muuzaji kwa sababu yeye ndiyo aliyotengeneza faida kutokana na kuuza eneo hilo. Na gharama ya pili ni stamp duty. Hii ni 1% ya thamani ya mauzo na anatakiwa kulipa mnunuaji wa eneo ili kurasimisha mikataba ya mauziano. Na gharama ya tatu ni kodi ya ardhi, na hii inalipwa na muuzaji wa eneo. Kama kuna malimbikizo ya madeni huko nyuma ambayo muuzaji wa eneo hakuwa analipia, basi itampasa alipie kodi ya ardhi kabla umiliki haujahamishwa kutoka kwa muuzaji kwenda kwa mnunuzi wa eneo au nyumba. Na gharama ya nne ni valuation fee. Hii gharama analipia mnunuzi ili apate thamani rasmi ya nyumba au kiwanja anachonunua kutoka kwa government valuer. Na gharama ya tano ni transfer fee. Hii inalipwa na mnunuzi ili kuhamisha umiliki kutoka kwa muuzaji kwenda kwa mnunuzi wa kiwanja au nyumba. Na gharama ya sita ni registration fee. Hii ni 0.25% ya thamani ya ardhi au nyumba. Mnunuzi analipa ili kusajili jina la mmiliki mpya kwenye hati miliki. Na gharama ya saba ni ada kwa mwanasheria. Hii inalipwa aidha na mnunuzi au na muuzaji au na wote kwa pamoja, inategemea na makubaliano yenu kwa mwanasheria ili aweze kuwagongea muhuri na asaini katika mikataba yenu ya mauziano. Na gharama ya mwisho ni ada kwa madalali au wakala. Hawa ni watu waliokupeleka ukaone nyumba au ardhi, wanachaji sana sana 10%, ila pia mnaweza mkaingia makubaliano ya kiasi gani ambacho mnaweza mkalipana. Hivyo basi, fanya uhakiki wa halali ili uweze kujiridhisha, na gharama hizi zote kasoro ya dalali na mwanasheria unatakiwa ulipie kupitia control number za serikali. Share ujumbe huu na watu wengine ili waweze kujifunza, na usiache kufollow page yetu ili kila tunapopost uweze kujulishwa. This is Genesis and this is Real Estate TZ Tips.